Dozen Selection.
Yes, ni Bonga na Wana, tuko mtaani kama kawaida yetu, tunapiga stori na washikaji. Niko Ilala na stori ya leo nataka nijue washikaji wanasikiza muziki, lakini inawezekana kuna kitu kinawaboa sana kwenye muziki. Labda msanii anaimba sana mapiano ama anafanya nini ama anafanya sana kiki kwenye muziki. Najua kuna kitu kinawaboa. Niko na mshikaji kwanza, naanza naye hapa. Inakuwaje?
Ah, fresh.
Uko vizuri?
Niko vizuri, naitwa JP Hizo.
Unaitwa nani? JPizo. Hivi unajua mimi naitwa JP pia.
Ah, ndo JP.
Nasikia nimefika huu mtaa naambiwa unaitwa Mondi.
Ah, wanavyoniita ndo hivyo.
Okay.
Eh.
Sawa, kwenye muziki unasikiliza, najua muziki. Kipi ambacho kinakuboa sana?
Da, mimi kinachoniboa yani mziki wa mapiano kuigana. Yaani kwamba kila msanii akija na idea hiyo hiyo, kila msanii akija na idea ndo hiyo hiyo. Ndio kitu kinachoniboa mimi kwenye mziki yani.
Okay, wewe umenisikia nimeongea mimi tu mapiano.
Ah, hamna, yani sio wewe umeongea. Yaani kwa mimi kinachoniboa kwenye mziki mpaka mziki wa Bongo Flava waga mimi siufuatilia yani.
Sasa hivi ufuatilie.
Eh. Kutoka nani kila msanii anotokea anagonga mapiano, yani kila anotokea anagonga mapiano.
Okay.
Yaani mi nachopenda kibadilishwe kwenye mziki wa Bongo Flava ni wasanii pale wanavyoimba nyimbo ambazo yaani kuna maneno ambayo anaweka kwenye mziki wa Bongo Flava ambao hauna maadili kabisa.
Oh, mambo yetu sio ya nini ile.
Yale yanatukera sana yale, yaani tunahofia, yaani tunakuwa na hofu tunavyosikiliza yale maneno.
Uwezi kukaa na mzazi eh?
Kweli kabisa, yani hata watoto wadogo inabidi wazuie wasiimbe.
Sio kama tia nini zile.
Hayo ndo yanatukera.
Okay.
Mi ambacho sikipendi kwenye mziki ni siku hizi wasanii wamekuwa wanarudia rudia mashairi kulingana na muda unavyoenda, au unakuta wasanii wanapenda kabla hajatoa mziki kuna kiki fulani ambayo wanakuwa wanaifanya ambacho inakuwa sio kitu kizuri, ambapo inaleta picha mbaya kwa msanii pale anapokuwa anatoa mziki wake wa mara ya pili baada ule wa kwanza kutumia kiki.
Okay.
Yeah.
Sisi ndo wanaenda sasa hivyo au?
Lakini inakuwa sio picha nzuri. Kwa mfano unaona kama kiki aliyokuwa ametumia Meja Kunta ile pale kwamba amekufa, ila sasa pia sio picha nzuri, watu wanaweza kaitafsiri vibaya, labda ndio ilikuwa mambo ya ushirikina, kwa watu wanampotezea ile time ya kumsikiliza pale anakuwa anatoa nyimbo yake mpya.
Na ile amekufa ile. Okay. Sasa wewe jamaa wa Man U vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa watu nani?
Mimi naitwa Geoffrey.
Okay.
Yeah.
Una amani na timu yako lakini?
Mimi niko fresh, tunafanya vizuri, tunaelekea hivyo kwenda kuchukua ubingwa.
Vizuri wapi?
Yeah.
Okay, kwenye muziki kipi ambacho kinakuboa wewe?
Mimi naweza kusema kwamba kwenye uandishi ni kama sio ni mbaya, lakini kama umebezi sehemu fulani hivi. Yani kuna vitu huaga havizungumziwi. Unajua mziki ni mpana sana.
Okay.
Ukitaka kuzungumzia mziki kuna sehemu nyingi sana za kugusa. Lakini wanetu wamebezi sehemu fulani hivi, wamebezi kwenye mapenzi, kwenye pombe.
Penzi
Umo tu wanaishi, yani wanacheza umo, wanamia huku umo tu.
mule mule.
Ndio yani ndio kitu naona kama kinatuchosha, maana ni kitu hicho hicho.
Kweli. Tutoe pombe, tutoe na mapenzi pia. Tuweke nini?
Nadhani sio kwamba tuache kuimba pombe au mziki, hapana, lakini kuna namna, kuna mambo mengi ya kuzungumzia kwenye maisha, stories zipo nyingi za kuzungumzia, wachanganye umo umo, akitoka kwenye hichi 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 hichi, yani isiwe sehemu moja sana.
Okay. Sasa Wewe kwenye muziki nini ambacho kinakuboa sasa hivi?
Inakuwa sisi ndo mashabiki.
Mi kwenye mziki, yaani kwenye mziki mimi mziki wenyewe ambao naukubali tu labda kama mapiano haya, siwezi kubagua hata kwamba msanii fulani kapiga mapiano, ili kusudi mimi kama mziki ambao unanivutia fresh.
Kwa hiyo yani ufanye chochote uboeki yani.
Mna mziki wowote tu mi ukinisifia fresh, hata jamaa akipiga mziki kwamba ambao huu mziki unavuma, simple tu kwangu.
Uko vizuri?
I say good sana.
Miwani nini?
Yedede no digidi no manjota bana. Ni yenu tu yani.
Uko vizuri sana. Kwenye muziki ni kipi ambacho kinakuboa sana sasa hivi?
Bana, vitu ni vingi sana, kwa haraka haraka tuzungumzie kimoja kwa sababu ya muda. Kopi. Ya kopi, mtu fanye viwili kopi, na artist wengi sasa hivi wamekuwa waangalie maudhui. Wengi wanaimba kulingana kwamba entertainment ndio, lakini entertainment yenyewe inakaa sana kwenye lugha ambazo sio fasihi, kwa sababu muziki unaenda mbali. Muziki ni tasnia ambayo inaenda, ni kubwa sana. Ukizungumzia sanaa ya muziki ni kubwa sana, kwa sababu effect zake zinakuwa ni mtaani, kwa sababu wanaosikiza muziki ni vijana, watoto, watu wazima. Muziki uko hapo. Lakini tuko haraka, vijana wengi wanakopi. Talanta nyingi zimekuwa ni za kukompi, afu nyingine wasanii wengi sana, wengi wamekuwa ni kwamba ndo kama hayo ambayo tunazungumza hayako kwenye maudhui. Tukizungumzia maudhui tunazungumza nini? Ni yale yale, tutarudi pale labda mtu anaimba nyegezi, nyege nyege nyege, kwetu Mwanza nyegezi, ni yale yale. Ina maana katika maintain ya art kwenye uandishi Unapokuwa unaandika, jaribu kuandika kitu ambacho unajua kabisa effect yake itakuwa sio kubwa mtaani. Tuna watoto wadogo, kuna mimi mfano na mwanangu mmoja anaitwa Manga, ni ambaye anapenda sana kusikiza mziki. Mtoto wangu anaitwa Manga. Japokuwa ndio hivyo ameanza kunywa pombe akiwa mdogo, lakini ndio hivyo anasikiza mziki, lakini mziki effect yake inakuwa ni nini? Unakuta mtoto mdogo wa chekechea anaimba uno, umeona nyegezi, ndo hayo tunayozungumzia. Kwa hiyo vitu ni vingi, lakini kwenye uandishi wasanii wajaribu kuzingatia uandishi, wakae kwenye point yani.
Bana, kwanza kinachoniboa kwenye mziki ni lack of creativity na pia baadhi ya maproducer kwenye swala la sound. Kwa mfano ukisikiliza mziki ambao unatokea Marekani kule au wanasema drip ambayo inatokea Uingereza. Yaani ukiwa umevaa earpods unasikia kabisa producer alimix, cha kushoto unakisikia, cha kulia unakisikia, sound unaisikia ni kubwa. Hujawahi kukutana na ngoma ambayo unaongeza mziki, unaongeza sauti hadi mwisho, lakini bado kwenye bufa inapiga chini. Ushaona? Kwa hapo sound, yani sound quality inashindwa kucompare na nyimbo nyingine. Wenzetu wanazingatiaga sana masuala ya sound kwenye quality, ushaona? Ukiachana na hicho ni lack of creativity. Wasanii wamepunguza sana creativity. Uandishi haujalishi. Kwa mfano ukienda kwa wenzetu Nigeria, kila siku wanazaliwa wasanii wapya, lakini kwa nini wanaonekana bora? Kwa sababu maproducer wao wanazingatia quality ya sound kwenye muda wa kuproduce, na pia wanazingatia wasimboe, yani hawaimbi sana. You see, uwezi ukaichukua kwa mfano nyimbo ya mapiano ukaja ukaifananisha na Yatapita. Ya Yatapita ina motivate. Kwa hiyo inabidi aimbe sana, lakini unapohitaji kumfurahisha mtu uruhusiwi kuimba sana, biti ndo ipige sana kutokana na mziki wa sasa hivi. Sasa mtu aimbi sana, hiyo biti inakuja kupiga, biti yenyewe iko kwenye low quality. Kwa hiyo kunakuwa hamna kitu.
Yes. Hawa jamaa wanajua sana. Yaani maproducer pia wameguswa humu ndani. Mshikaji wangu inakuwaje?
Kama kaa shwari mzee.
Fresh. Jina lako nani mwanangu?
Bwana, mimi naitwa Cosmas.
Cosmas. Au Cosmas ndo Rapture eh. We disaster.
Mule mule waji na mwanangu.
Yeah. Kipi ambacho kinakuboa kwenye muziki mwanangu? Hebu funguka leo.
Bwana, okay, kwenye swala zima la mziki mi bwana sipendi the way wasanii wetu wanavyoigana. Unaona, yani kwamba mtu ametoa ngoma moja kali, unaona, lakini msanii mwingine anakuja, either anaweza akaiga mashairi yaliyomo kwenye ile ngoma ya mwenzake au akaiga ile mixing na mdundo ambao umefanyika kwenye ngoma yake. Mshikaji wangu hapa ameongelea kuhusu swala la creativity. Kweli kwamba ubunifu unakosekana. Pale ubunifu unapokosekana, basi ndio mtu anashindwa kufikiria nje ya box, anaenda anachukua idea au anachukua material ya msanii mwenzake ambaye yeye tayari alishafanya hicho kitu. Juzi tumeona hapa ngoma ya Dula Makabila ilipita huku. Kwenye interview yake moja Dula alisema kwamba yeye mpaka anakuja kutoa ngoma yake manake kwamba anafikiria sana, anaumiza sana kichwa. Akaulizwa kwamba bwana unafikiria mpaka nje ya box? Akasema hapana, mimi sifikiri nje ya box. Mimi nafikiria mpaka lile box lenyewe linafanyaje? Ile box lenyewe yani linapasuka, yani unajua zile. Kwa hiyo kwamba msanii anakaa chini muda mrefu, anaumiza sana kichwa ili apate kitu bora. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kinaniboa sana kwenye mziki wetu wa hapa nyumbani Tanzania ni wasanii kuigana aidha mashairi au yale ule mdundo ambao ameutumia kwenye mziki wa mwingine.
Okay. Sasa bana, mimi naimaliza Bonga na Wana kitaani na Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, nicheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi. Wewe uko wapi? Comment yako pia muhimu, kama umeona kama hawa jamaa pia unataka uongeze kingine pia utatisha pia. Asante kwa Pidi Gwai ametisha pia behind the camera.